Je, wajua kwa nini Fadlu Davids ameachana na klabu ya Simba? Kwa nini alichukua uamuzi mgumu kuliko yote maishani mwake? Leo na kusimulia safari ya huzuni na matumaini ya kocha huyu aliyewagusa mashabiki kwa moyo, lakini akaondoka kwa kimya. Kwanza, subscribe channel hii kwa taarifa zote za kimichezo. Hapa ndo mahali pake. Mnamo Julai 2024, uwanja wa Uhuru ulirindima. Fadlu Davids, mwanafunzi wa soka la kisasa, akivaa koti jekundu la Simba, akatangazwa rasmi kuwa kocha mkuu. Mashabiki walilia kwa furaha, wakisema huyu ndiye. Ahadi yake ilikuwa moja tu, kurudisha Simba kileleni na kushinda takombe Afrika. Lakini mwanzo haukuwa wa ndoto. Ngao ya jamii, Simba inazimwa na Yanga kwa bao moja. Mashabiki wakatulia, wakijifariji ni mwanzo tu. Lakini kisu cha uchungu kilizidi kuingia. Ligi Kuu, Simba inapoteza tena kwa Yanga, safari hii magoli mawili nyumbani. Ukimya ulichukua uwanja wakati Gamondi na Yanga wakitabasamu. Hapo ndipo moto wa Fadlu Davids na Gamondi ukaanza. Kila kosa dogo la mchezaji likawa jeraha jipya kwa mashabiki. Lakini Fadlu hakuwa wa kukata tamaa. Akaingia na Simba kwenye michuano ya Afrika, kombe la shirikisho. Safari ya kishujaa ikaonekana. Simba ikafika fainali. Uwanja ukawa sauti moja tu, Fadlu, Fadlu. Ingawa alipoteza dhidi ya RS Berkane ya Morocco, heshima yake ilirejea. Alikuwa shujaa wa mashabiki aliyetuka tumaini jipya. Lakini mwisho wa msimu, ndoto zilivunjika. Hakuna kombe la ligi, hakuna kombe la Afrika. Mashabiki walichoka, si kwa tuki, bali kwa uchungu wa kushindwa mara kwa mara mbele ya Yanga. Walimpenda Fadlu, lakini waliumia zaidi. Kila mechi dhidi ya Yanga ilikuwa kama jeraha jipya. Mnamo Septemba 2025, baada ya mchezo wa CAF dhidi ya Gaborone United, hata kwa ushindi, kulikuwa na kimya zito. Fadlu mwenyewe alihisi hali si salama tena kwake. Alikuwa kama mtu anayesubiri kifo kisichokuja, na kwa moyo mzito akachukua hatua ya heshima, kuondoka mwenyewe kabla hajazimwa kwa nguvu za nje. Safari ya Fadlu Davids kwa Simba ilikuwa hadithi ya ndoto, ya matumaini na ya huzuni. Aliwapa mashabiki tumaini la kombe la Afrika, aliwapa kumbukumbu za kupendeza na akaondoka kwa kimya. Pengine kilichosikitisha zaidi ni kwamba mapenzi ya mashabiki pekee hayakutosha kubeba mzigo mzito aliokuwa nao. Fadlu alikuja kwa shangwe, akapigana kwa heshima na akaondoka kwa kimya. Nikukumbue tu, usisahau kusubscribe chaneli hii na kuweka notification button on ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Asante kwa muda wako, tukutane wakati mwingine.